Habari mabibi na mabwana, karibuni tena. Welcome back to my channel. We are going to see these simple basic words, I mean Swahili to English basic words for beginners. Like, let us level up our Swahili understanding through this video. Make sure you are listening or you are watching this video to the end because I have a surprise for you guys. Thank you. Nenda means go. Njoo, come. Imba, sing. Keti chini, sit down. Simama juu, stand up. Anza, get started. Kimbia, run. Acha, stop. Kula, eat. Lala, sleep. Inuka or amka means get up or wake up. Nionyeshe means show me. Nenda nyumbani, go home. Njoo hapa, come here. Imba wimbo, sing a song. Niite or nipigie simu, call me. Karibu, welcome. Unaweza kulipa, you can pay. Kimbia haraka, run fast. Acha kufanya kazi, stop working. Kula vizuri, eat well. Lala mapema, sleep early. Inuka or amka mapema, get up early. Chukua hii means take this. Nenda naye nyumbani, go home with him. Njoo hapa kesho, come here tomorrow. Niimbie wimbo, sing a song for me. Niite or nipigie simu, call me later, baadaye, right? Karibu tena, welcome again. Unaweza kulipa sasa, you can pay now. Usikimbie haraka, don't run fast. Acha kufanya kazi hapa, stop working here. Kula pole pole, eat slowly. Lala sasa, sleep now. Inuka or amka asubuhi, get up in the morning. Usisahau, do not forget. Usisahau means don't forget. Nilienda nyumbani, I went home. Sikwenda nyumbani. This is an opposite of the first sentence. I didn't go home. But for here you're just talking about the past. Unazungumzia wakati uliopita. So I went home and then I didn't go home. This is past, but in negative form, right? Sikuweza kulala. I couldn't sleep. Sikutarajia. I didn't expect. Sikutarajia means I did not expect. Sikuona. I didn't see. Sikutaka kwenda. I didn't want to go. Sikutaka kukuumiza. I didn't want to hurt you. Niliamka saa moja. I woke up at 7, right? Nilichelewa kulala. I slept late. Nini kilitokea? What happened? Nilichelewa kurudi. I came back late. Kwaheri. Goodbye. Hello, habari, karibu, welcome, karibu tena, welcome back. Nataka, I want. This is like a conversation between two person, right? Nataka kukwambia, I want to tell you. Nataka kukwambia jambo. I want to tell you something. Ninasikiliza, I'm listening. Endelea, go ahead.
Unataka nini? What do you want? Unataka kuniambia nini? What do you want to tell me? Njoo hapa. Come here. Sawa, asante. Okay, thanks. Nilitaka kukuambia. I wanted to tell you. Nilitaka kukuambia kuwa. I wanted to tell you that. Amka mapema. Get up early. Omba. Pray. Tandika kitanda chako. Make your bed. Oga. Take a shower. Kaa nje. Stay outside. Kwa dakika 30. For 30 minutes. Tembea kwa dakika 20. Walk for 20 minutes. Pata hewa safi. Get fresh air. Kula. Eat. Kunywa maji means drink some water. Asante kwa hili. Thanks for this. Nashukuru. I appreciate. Mungu akubariki. God bless you. Asante kwa kuelewa. Thanks for understanding. Unaenda wapi? Where are you going? Siendi nje or sitoki. I am not going out. Leo sifanyi kazi. I am not working today. Ni siku yangu ya mapumziko. It is my day off. Hongera, congratulations. Nitakuwa ninapika. I will be cooking. Nitakuwa ninafua nguo zangu. I will be washing my clothes. Unataka kunisaidia? Do you want to help me? Right? Do you want to help me? Unataka kunisaidia? Hapana, asante. No, thanks. Siwezi kusaidia. I can't help. Kwa nini? Why? Because, kwa sababu natakiwa kwenda. I have to go. Wapi? Where? Natakiwa kwenda kazini. I have to go to work. Mteja wangu ananisubiri. My client or my customer is waiting for me. Anataka kununua vitu. He wants to buy goods. Nataka nitakuona baadaye. I will see you later. Natakiwa kuondoka sasa. I have to leave now. Siku njema. Good day. Thank you guys for watching this video. Please, if you want these sentences, I mean this thing I've been talking in this video in a single PDF, you can WhatsApp me on WhatsApp. I mean you can message me on WhatsApp through this number displaying here. Unaweza ukanicheki kwenye WhatsApp kupitia hii namba inayoonekana hapa kama unahitaji hizi sentensi au ilisomwa katika mfumo wa kitabu au wa document. Unaweza ukanitumia ujumbe wa WhatsApp 0622 90 84 04. Yeah, for those who are out of Tanzania, you can start with this country code +255 622908404. This number is also in my channel description. Yeah, of course, channel description there. So you can get it over there, or you can message me through email. It is also there in my channel description. Also in this video description, you can see this WhatsApp number, right? So thank you guys. Don't forget to like this video and subscribe if you are learning something from this channel. See you next time. Bye bye. Right, so okay, I've got something here. What is that? Yeah, okay. For those kuna wale ambao walikuwa wananiuliza kwamba kitabu nakipataje, right? Kwamba how are you going to get this PDF? Yeah, I can send you this, I mean I can share this PDF book with you simply through WhatsApp or through email, right? So even if, whether you are in Tanzania or are you out of Tanzania, you can still get it through WhatsApp. That's why I'm encouraging you guys to message me on WhatsApp.
Through this number displayed here. Hata kama uko wapi, nakala unaipata vizuri kupitia WhatsApp, wewe nitumie tu ujumbe WhatsApp kupitia namba ambayo nimeitaja hapo, right? Iko hapa hivi zoom, unaweza ukaiona hii hapa inaishia 04, au unaweza ukaiangalia kwenye channel description au kwenye description ya hii video hapa chini kuna namba hii ya WhatsApp nitakuwa nimeandika. So thank you guys, see you tomorrow. Bye bye.